Nimekwambia lakini sitaki.
Ah, acha zako bwana. Sikia, shika hela bwana. Mkono mtupu haulambi bwana, usiogope hela. Chukua Suzana. Pia ni mzuri sana wewe. Yaani hapa sielewi. Nakupenda kweli Suzana. Sawa. Usiogope mama yangu.
Wewe Suzana, eh? Njoo hapa. Njoo hapa. Mkononi umeficha nini? Kunjua hivi. Kunjua hivi. Hela nini? Arudisha. Rudisha. Mpe. Nyumbani. Nyumbani. Wewe kazi.
Naam.
Naomba mkono mtoto wangu. Hujui gharama ngapi natumia kumsomesha. Unaona umekosa wasichana wengine eti? Eh?
Alafu mama, huyo mwanao sisi ndio wa kumuoa. Au utamuwezesha mzee Kingo?
Ah, wewe mama na wewe ni msulu wewe.
Nisikilize kwa makini. Sio kila ua utakaoiona ni la kunusa, mengine ni sumu.
Usinitishe bwana. Kwenda wewe mama wewe.
Mwanangu wewe.
Ndio baba.
Nashukuru kwanza kwa kuitika wito wako. Mwanangu Uwezo, nilikuwa nahitaji nikuombe kitu mwanangu.
Kipi hicho mzee wangu? Niombe tu.
Mimi nilikuwa naomba utuunge katika kwenye TASAF, mimi na mama yako na wadogo zako.
Ni mawazo mazuri baba, lakini TASAF ina vigezo vyake. Ili uwe kwenye TASAF kuna vigezo. Sasa mimi nilikuwa naona baba yangu, kama una shida ya pesa ungeniambia tu nikakupatia, ili wachana na hilo jambo.
Mwanangu Uwezo, kwa hiyo hautaki yani hili jambo nilokuambia mimi, unapenda tuendelee na maisha haya haya. Tunapopata hela tubadilishe hata maisha yetu haya, tutoe nyasi tuweke bati mwanangu. Mbona familia ya yule aliyotoka Bwana Kambi, mbona aliingiza familia yao na wakapata maisha mazuri mwanangu, wewe unashinda wapi?
Baba, TASAF kama TASAF ina vigezo vyake, alafu kuna wakati inatakiwa mzee wangu, na kama unavyotambua wewe unapenda maendeleo yangu. Na ukiangalia kiongozi aliyepita hapa alitolewa kwa tuhuma hiyo hiyo. Alikuwa anawapa watu ambao hawana vigezo vya kupata TASAF, ni mradi tu ana vinasaba nao. Kwa mzee wangu, mimi naomba unielewe tu hili jambo tukaliacha mzee wangu.
Basi sawa mwanangu, mimi nimekuelewa sana, na kwa sababu napenda mafanikio yako mwanangu, na ndio maana kila siku nakuombea mwanangu uzidi kufanikiwa. Mimi nimekuelewa kwa hilo mwanangu, wala usiwe na wasi. Kila siku nakuombea kwa Mungu mwanangu uweze kufanikiwa.
Amina mzee wangu. Nashukuru sana kama umenielewa, sababu mzee wangu, viongozi walio wengi huwa hawaangalii misingi ya mtu, sifa za mtu, wanaonekana tu. Unakuta mtu hana vigezo vya kupata nafasi fulani au kupata TASAF, ili mradi tu ana undugu naye anamweka na kuwanyima haki wale watu ambao wanahitajika kupata haki hiyo. Inakuwa sio staarabu mzee wangu.
Kweli mwanangu, mimi nimekuelewa. Mimi naona nisikuchosha sana mwanangu, mimi nikutakia majukumu mema ya kazi yako.
Nashukuru sana mzee wangu, ninakuombea Mungu aendelee kukupa umri mrefu na najivunia kuwa na baba mwelewa kama wewe.
Amina.
Asante sana. Haya. Shemeji.
Shemeji, karibu.
Asante.
Karibu tupo.
Asante, habari zako?
Salama, karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Hata usisumbuke shemeji.
Wewe nikupe kiti bwana.
Hapana. Vipi? Wewe
Naomba kama dakika 10 hivi katoka.
Sasa umeamka kaenda wapi? Eh? Nipigia simu hapatikani. Eh? Vijiji vyote ndio napigia story. Mimi mtafuta nimemkosa. Hadi kwenye bao hayupo.
Kwani shemeji kuna tatizo?
Hamna tatizo shemeji. Kama unavyotambua mmeo alisomea kozi ya upishi.
Ndio.
Mjini imefunguliwa bunge la hoteli. Nihitaji wapishi. Sasa nikaona hii ni njia maalum sasa ya rafiki yangu kupata kazi. Eh? Mimi nimekuja nimtafute. Huyu mguu wewe ni wa kwake.
Mimi hata sijui ameenda wapi. Ni habari njema shemeji. Na mimi nijaribu kumtafuta kwenye simu.
Nimempigia simu hapatikani. Hata sijui kaenda wapi.
Yaani shemeji, niseme tu asante. Umekuwa unajali sana familia yetu. Lakini kuombe kitu shemeji. Naomba hii nafasi asipewe mtu mwingine. Najua sio tu mume wangu Mayongo kasomea hii nafasi, ni wengi. Kwa hiyo nakuomba akifika tu sitaruhusu hata aingie ndani. Nitamwambia kutafute.
Shemeji, sio kitambua ni kwamba sio kama mimi ninayegawa kazi, mimi ninayetoa kazi. Eh? Hiyo ni taasisi ndio inatoa kazi. Kwa hiyo mimi nikaona nimtafute bwana Mayongo kabla muda hujapita, kwa sababu kesho nitakiwa afike mjini.
Yaani shemeji, mimi nikuombe tu na niendelee kukusisitiza. Akifika, yaani sitaruhusu hata akae. Nitamwambia kutafute.
Basi haina shida shemeji, ila kama unavyotambua shemeji yangu, mimi napenda sana nikiona mkiishi katika maisha mazuri, kwa sababu kupata kwenu nyinyi ndio kupata kwangu. Eh? Na ni wetu amini kwamba ikitokea nyinyi mmetoka hapa mmeenda mjini, mmehamia mjini, nadhani mimi nitakuwa ni njia ya kufika huko mjini.
Ni kweli shemeji, lakini nizidi kukuomba, akifika sitaruhusu kabisa akae, nitamwambia kutafute.
Shemeji, mimi natoka.
Karibu, japo umekataa kukaa.
Haina shida bwana, usisahau shemeji.
Hamna shida, sijali.
Ah, sawa.
Karibu.
Asante sana.
Haya. Mume wangu ni
Uwezo.
Bwana wewe.
Vipi ndugu yangu?
Safi tupo sasa.
Asante sana.
Ndio.
Nimetoka nyumbani, nimezikuta taarifa zako. Maana mke wangu hajaniruhusu hata niingie ndani wala hata nikae. Na nikasema acha nije moja kwa moja. Maana ananiambia kuna ujumbe, ameshindwa hata kunielezea.
Okay. Unajua mwanangu, kama unavyotambua bwana, wewe umesomea kozi ya mapishi.
Naam. Ndiyo.
Mjini kumeendelea bonge la hoteli. Yaani umejenga bonge la hoteli kubwa sana. Nikaona hii ndio chance ya ndugu yangu kupata kazi. Unajua tena, ndio maana nikaja moja kwa moja mpaka nyumbani. Nakupigia simu upatikani. Shida nini ndugu yangu?
Kilizima chaji.
I say. Bwana, ndio kama ilivyo. Cha msingi ninachotaka bwana, kesho asubuhi amka, chukua basikeli yako kama unavyotambua. Kutoka hapa asubuhi, mpaka saa 8 umeshafika mjini. Na usafiri pale ni saa 10. Ila cha msingi tu usisahau vyeti vyako. Chukua vyeti vyako, ambatanisha na moja kwa moja. Kazi nje nje ndugu yangu.
Umesema vyeti?
Vyeti, utakiwa ufanye haraka ndugu yangu. Unajua wanahitaji ni wengi. Vipi? Mimi sikuelewi.
Kiukweli mimi vyeti vyangu niliviacha chuoni kwa sababu nilikuwa nadaiwa ada.
Wewe unazingua. Yaani mwanangu, miaka yote hiyo ndugu yangu hujafuata vyeti vyako. Umelima misimu mingapi? Kwani usingeandaa msimu mmoja tu kwamba ukachukua yale mazao ukayauza ukafuata vyeti vyako? Alafu kwanza huko chuoni unadaiwa shilingi ngapi?
Baba, 300,000.
300,000? Ila sio kesi ndugu yangu. Cha msingi mimi ninachokiona jimekimeki ufikishe 150,000. Na mimi nipange mambo yangu nijimekimeki pia nitafute 150,000. Nikupe moja kwa moja ufuate vyeti vyako.
Kweli?
Ndio.
Nashukuru sana.
Ndio hivyo ndugu yangu. Si unajua tena mimi napenda siku moja uwe na maisha mazuri, tuishi fresh yani.
Ndio.
Hivyo tu ndugu yangu.
Na huo ndio urafiki.
Mimi niko sawa kwa chochea kuni hapa ndugu yangu moto. Wewe vizuri unajua.
Kweli.
Eh.
Basi haina shida. Acha mimi nijirudishe.
Basi poa bwana, mimi sikuaje vile tumbako ndio vile huyu ndugu yangu.
Haya poa.
Ah, poa poa mzee.
Haya.
Ah, poa.
Abana Mayongo.
Ehe.
Ndio hivyo, mimi nilikuwa bara. Kwenye ujana wangu. Kamwe. Nilikuwa mwizi hatari. Kuna siku sasa niliingia kwa mwanajeshi.
Ehe.
Nikakuta hayupo. Nikachukua kila kitu cha ndani kuanzia masabufa, nani hizi nini nini, kabati, vitanda, vyote nikapakia, weka mfukoni, pita hivi. Sasa Mayongo, hivi ushalifanyia uchunguzi lile swala?
Swala? Swala gani?
Siri la uwezo kuzunguka bana Mayongo, unasahau Mayongo.
Yale maneno mimi niliyachukulia kawaida sana. Eh? Unajua Babu Kicheko, wewe unaongea sana. Maneno mengi sana wewe ndugu yangu.
Maskini ya Mungu, ya Mungu, maskini. Ama kweli sikio la kufa alisikie dawa. Ewe Mayongo, unakumbuka wewe una uwezo mshauri kwenda kwa mganga. Mlipofika kwa mganga sasa, mganga akakutoa nje kijanja.
Kijana, naam.
Unajua Mrungunja?
Naufahamu.
Naomba kanchini majani 12. Uniletee hapa.
Haya.
Hivi unafikiri Uwezo na mganga walibaki wanaongea nini? Nisikilize bwana Mayongo. Uwezo anataka kukutoa kafara.
Nini?
Na siku ile sasa ulipotoka nje tu wakachota nyayo za miguu. Ndio maana nyota yako kwesha habari, mambo yako hayaeleweke, shida kama shida.
Babu Kicheko. Mambo umeyajuaje?
Mimi ndio Babu Kicheko kutoka Kigoma. Ukisikia ukubwa dawa ndo hivi. Uwezo mwenyewe aliniita akaniambia, Babu Kicheko nikaitika Akasema mimi nataka nimtoe Mayongo kafara. Mimi nikasema naam. Lakini roho yangu nyingine nikasema mbona Mayongo ni mtu hana mambo mengi, ngoja nikamwibie siri. Sasa mimi nakuibia siri eh? Unaona unajipendekeza, unanidharau, unapuuzia. Unaona ba, mimi naondoka, ila ujue ukiona kimenuka ujue kimejambwa.
Una shida ni?
Hapana mume wangu, hili ni story tu kama story zingine. Yaani leo story nilizo nazo ndio hizi hizi.
Kwa hivyo kama nilivyokuambia, matabaka yapo mawili, wanaoamini na wasioamini.
Sasa mume wangu, kama wapo wanaoamini, wapo ambao hawaamini. Wewe uchawi kuona au unaujua?
Hapana, kiukweli mimi uchawi sijawahi kuona na wala siujui wa rangi gani, mweupe, mweusi au mwekundu.
Aisee, sasa mume wangu, samahani, lakini ushawahi kwenda kwa mganga?
Kwa mganga? Hapana, hapana, mimi sijawahi kwenda kwa waganga. Hapo sipendeleagi kabisa mambo ya ushirikina, mke wangu hivyo.
Kweli?
Mke wangu.
Basi sawa, maana hata mimi yaani mimi wanaosema uchawi upo, mara ambao wanasema haupo, yaani huwa siwaamini kabisa. Na ndio maana mtu akiniambia mambo ya waganga, yaani huwa siamini kabisa mume wangu. Kwa hiyo kama uendi kwa waganga, basi ni vizuri mtumikie Mungu tu.
Ila wewe mke wangu, unajua nafurahi sana na najivunia kuwa na mwanamke kama wewe. Eh? Mimi katika ndoto zangu nilikuwa sipendi mwanamke mshirikina. Eh? Na wewe uendi kwa waganga, hauamini uchawi upo. Unakuwa upendi na imani za kishirikina hauna kabisa. Najivunia sana kuwa na wewe mke wangu.
Hata mimi mume wangu, hivi mfano mtu anakuja, tumekaa miaka zote hapa hapa, nakwambia mimi mchawi au tu mfano, lakini anakuja mamako amekuzaa amekulea, halafu anakuja kukuambia kwamba wewe hapo mamako ni mchawi, Hivyo mtu unamchukuliaje?
Yaani anatokea mtu anakuja anasema wewe mke wangu, mimi ndio tunaishi na wewe ni mcha au mama yangu. Mama yangu alinibebea mimba, kanizaa, kanilea mpaka leo niko hapa kwangu. Timu yake panakuwa hapatoshi. Aisee. Mke wangu wewe, maswali yako ya leo hatari aisee.
Hamna, sema tu leo nililala nikaota, nikasema ukija nitakuuliza, lakini sio mbaya.
Ndio shemeji.
Niambie.
Hebu niletee mzinga wa 1000.
Alafu nikwambie leo. Ya leo ni chuma.
Kweli?
Yaani iko vizuri, yaani iko moto.
Maana nimetoka kwenye kilabu cha jirani pale. Ya ovyo ovyo kabisa imenishinda, ndio maana nikaamua kuja huku.
Ngoja nikuletee. Ni kitu. Yaani leo chuma.
Leta nionje.
Unaona kitu kilivyo. Yaani kiko vizuri.
Eti
Vipi hapo?
Huu leo ni msumari huu.
Yaani hapo mimi ni hela tu.
Eti
Yaani kwanza hapa akija Kingo. Kingo anaga makubali sana.
Wala hata usiwaze kuhusu hela. Usiwaze.
Kingo. Kingo ana hela sana.
Vipi babu Kicheko yuko wapi? Mbona simuoni?
Yumo ndani amepumzika.
Ah, yumo ndani.
Mama Kashenje mke wangu.
Abe.
Kumbe uko nje.
Niko.
Man H superstar.
Babu Kicheko.
Naona umepiga kamwanzo. Karibu toka.
Asante sana.
Leo mambo sio mabaya. Ndio. Mke wangu.
Abe.
Umetoka Kenya Kenya ndani ndugu yangu.
Karibu biashara hii.
Tuendelee. Kitu mbona nyeupe sana hii?
Ile ya leo ni chuma. Aya leo nzuri.
Umetoa wapi?
Na wewe mume wangu. Hiyo ya mteja. Simo ndani.
Mke wangu ni ya biashara na ni ya rafiki yangu. Au unasema ni Mama H superstar.
Ni kweli, pigilia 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 baba.
Kwa hii inaonekana ni kali.
Yenyewe hiyo.
Kitu kina kuua. Ili mpaka nataka kujamba usozi. Kali.
Mume wangu. Yaani tukunywa pombe hapo mpaka ujambe. Jitahidi basi kukua na wewe mume wangu.
Sasa mke wangu. Nataka nikae nikanywe kahawa huko, sinajua.
Haya, haya naenda.
Lakini mke wangu nilikuwa naomba hata kahera.
Sina hela. Yaani kwa leo sina kabisa.
Mke wangu, acha masiara bana. Kama 500 tu.
Mimi nakwambia sina. Ndio kwanza naanza kufanya biashara. Yaani wewe unawaza tu kahawa. Huwezi hata nyumbani kula.
Lakini mke wangu, unaona si kuna mahindi. Ukazunguka huko nyuma ukachuna na zandegeza. Si unapika tunakula na ugali. Fanya mpango, naenda kukopa pesa huko. Baadaye tukipata tutapeleka.
Nisipouza. Nimekwambia sina.
Kani mteja si huyu.
Babu Kicheko. Mbona shemeji kanenepa hivi? Unampa vitu gani?
Kewe ndugu yangu, kewe. Akitaka asubuhi kewe nampa. Jioni kewe. Atashindwa kunenepa.